Siku ya leo, hata ukiangalia gazeti la leo limesema the legitimate deputy president sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na tunakubaliana na ruling ya Court of Appeal ambayo ilisema the three judge bench, wale ambao walikubalia yule Yesa aapishwe, hiyo judge bench ilikuwa imeundwa kinyume na sheria. Na kama iliundwa na kinyume na sheria, hiyo ni kumaanisha deputy president ni nani? Deputy President ni nani? Deputy President ni Gachagua. Yule mwingine ni exhibit. Yule mwingine ni exhibit to show how judiciary can be misused. Si ndio? Na kama ni exhibit, si hiyo ndio tutatumia ndio wale wengine wafungwe. Hiyo ndio exhibit. Akae tu hapo. Hiyo ni exhibit tutatumia katika court of law kusema waliapisha huyu huyu ambaye hakuchaguliwa na mtu yeyote. Sisi hatuogopi wataweka nani IEBC. Hatuogopi sababu 2027 kura zitakuwa huku ni 15 million, hapa ni 1.5. Hata wewe ukitaka kuiba unaweza iba kitu kama hiyo. Hata wakiweka Sudi, waweke Kimani Ichung'wah, waweke nani, sisi tumeamua 2027 Kasongo must go. One term. Kwa hivyo nikimalizia, Your Excellency, sisi tunakukaribisha Kiambu. Hapa Kiambu tuliamua it is 1.2 million votes, tuliamua na tukanyamaza. Tunangoja wewe. Ukianzisha chama hivi karibuni, na ni mwezi huu, na najua wewe ni wa kusema ukweli, ukianzisha Kiambu ndio watakuwa wa kwanza kuingia hiyo chama. Tutaregister huko ndani, tutakuwa na members, tutakuwa na aspirant. Hiyo kura 1.2 million mahali utatuambia sisi ndio tutapeleka. Si mambo ndio hayo? Tutapeleka kule sababu sisi tuliamua